Nimependa ndugu yangu nilipa maelezo itasaidia sana. Anaitwa Pono, samaki pono.
Kono.
Anafanana kama nani? Anafanana kama sato.
Kono
Kimwona kama kwa mfano shilingi ngapi hiyo?
hiyo 25.
5,000.
25.
25, 25,000. Ila na mdomo una meno. Meno yake na ni makali naona. Sio makali sana. Huyu pono 25,000 Inaweza ikawa na kilo 1 hivi. Na unatumia barafu eti? Mabarafu kwa ajili ya kuhifadhi. Mabarafu yanakuwa ni kiwanda kipo eh? Bwana. Ndio naozalisha wanawauzia sasa. Okay. Na hii aina gani ya samaki? Cha. Cha, huyu hapa cha ndugu. Kama wewe hujafika Zanzibar na hujui mambo ya samaki, huyu hapo cha. Samaki aina ya cha. Alafu huyu ndugu yangu kasi. Anaitwa kasi huyu. Samaki huyu anaitwa kasi. Eh? Tasi, sorry. Huyu samaki aina ya tasi huyu hapa. Tasi. Huyu hapo tasi. Na tasi shilingi ngapi huyu? 5,000. Huyu kasa shilingi ngapi? Bei moja. Okay. Huyu pweza, pweza. Pweza kama huyu shilingi ngapi? 20,000. Pweza huyu hapo. Kama na wewe ndio ulikuwa mshamba kama mimi, ndio umepata kujua pweza ni nini. Huyu hapa 20,000. Ndio nasikia supu ya pweza kitu kama wow. Okay, kumbe ukimbeba hivi. Huyu hapo pweza. Na hii hapo unaona akibebwa na kwa hivi. Changu, samaki changu huyu. Ukisikia samaki changu huyu. Mweupe kama ni mzuri. Samaki changu. Huyo tena samaki kubwa hilo inaitwaje?
Jodari.
Ko?
Jodari.
Jodari au tuna fish.
Au tuna fish.
Tuna fish ndio ile moja alikuwa anauza 80,000 kule nani Kunduchi. Ndio huyo. Kwa hiyo anakuwa huyo kama kilo, anakuwa na kilo ngapi kabla hajakatwa?
Inategemea. Kuna wengine kuna kilo 10, wengine 20, wengine 30, wengine
Jina lake la Kiswahili lingine sema Jodari.
jodari. Kilo 100 anafika.
Jodari huyu hapo. Naona akiwa anaweza kuwa na kilo 20 mkubwa kabisa. Na mkubwa kabisa anauza shilingi ngapi?
Tegemea, kuna 200,000, kuna 250,000, 300,000, mpaka 700,000 anafika.
Kuna 200,000 mpaka 400,000. Eh bwana wewe. Huyo 700,000 na kwa na uzito gani? Na uzito gani?
Sasa
Huenda wewe ni mkulima au mfugaji, na swali lako kubwa ni kwa jinsi gani unaweza kutangaza bidhaa zako au unawezaje kukutana na wataalamu wa kukusaidia changamoto zako.
Au mfugaji.
Jamani mimi.
Jibu tunalo AjeFarms, mashamba yanayotembea. Msimu huu tunakuletea maonyesho ya kilimo na ufugaji karibu yako.
Karibu yako.
Hii ni mkoa kwa mkoa, ni wilaya kwa wilaya, kata kwa kata, mguu kwa mguu, hadi tukufikie. Kazi yetu ni kukutanisha na wanunuzi wa mazao au mifugo yako, wafanyabiashara wa pembejeo, zana za kilimo na teknolojia. Jisajili leo ili kushiriki maonyesho haya ya kilimo na ufugaji kwa kuwasiliana nasi kupitia simu namba 0757757968. Narudia 0757757968. Tunapatikana pia kwenye mitandao ya kijamii kule Facebook, kule YouTube na kule Instagram kwa jina la AjeFarms. Wote mnakaribishwa.
Huyu hapo tuna fish au jodare.
Jodari.
Ana matamvu ni. Nafikiri ni mtamu sana. Pengine hata nyama yake inatumika kwa ajili ya
Ya pilau, mihogo,
kwa pilau, mhogo, nyama nzuri yani. Ana mifupa michache na hisi. Sababu ni kama hii fillet vile. Mfupa sehemu kubwa ni mifupa ndugu yangu. Hii hapa anaandaliwa bahari ya India hapa Zanzibar, Malindi. Hapa ni Malindi, Zanzibar. Hapa soko la samaki yote. Soko la samaki. Samaki changu, samaki pweza. Ulikuwa hujui samaki pweza huyo. Naona.
Asanteni sana. Asante sana. Asante sana. Salama. Ndugu yangu, asalamu alaykum bwana. Bwana, mimi natangaza utalii wa ndani. Nazungumzia masuala ya utalii wa ndani kama hizi kitu hawajui kwa bara, mimi natokea bara. Ruksa labda at least nipate picha kidogo ya hii kitu na maelezo kidogo.
Pige picha.
Haya. Hii samaki ndo tuna huyo huyo.
Anaitwa Zanuba. Zanuba.
Zanuba. Huyu samaki.
Anakuwa mkubwa zaidi.
Tuna ni mkubwa. Huyu Zanuba, lakini jamii ya tuna nao. Zanuba huyu hapa samaki Zanuba. Kama huyu shilingi ngapi? Naona kama na kilo moja hivi.
Kama hayo 20, 18, 17.
20, 18, 17. Wow, kichwa chake imechongoka leo.
Hawa ndio hawa sio? Mimi picha usinipiga, piga samaki.
Sikupiga na samaki wewe ndugu yangu. Samaki tu.
Usipige picha, piga samaki bwana. Pendi mambo haya.
Sio naona mwisho anachukua samaki. Sasa kwa hiyo au hapo samaki Zanuba. Zanuba. Hii hapo samaki Zanuba huyo. Moja shilingi 17,000. Ya 17. Alafu huyu hapa tena hawa ni kawa. Bado sio nani? Hawa kawa. Kaa kama huyu shilingi ngapi? Wote kwa pamoja 6,000. Wanafikisha kama kilo moja. Na watu wanaenda kupika kula kabisa. Okay, sasa. Tayari umekula. Na hii ndio shrimp. Kuna samaki samaki kamba. Kamba. Samaki kamba hawa shrimps. Okay. Prawns, si ndio? Ila naona kama wengine alikuwa anasema inaitwa nini ile? Shrimp. Huyu hapa. Shrimps. Kama kilo moja shilingi ngapi? 8,000, 10,000. Okay. Huyu.
Huyo pole pole.
Nini?
Pole pole.
Kole, aha, huyu ndio samaki mtamu kuliko. Mimi kwangu mimi kwa ladha yangu tu. Huyu kwangu mimi, ndugu mtazamaji, huyu hapa ndio samaki ambao kwangu ni mtamu. Kole kole, samaki kole kole huyu. Naona samaki mtamu kole kole. Nini?
Nguru.
Nguru. Nimeona kama wengine anafanana kama hivi pale ile meza hii.
Ndio.
Ndio nguru. Ila aliniambia inaitwa Zenuba au ni jina tofauti?
Zanuba.
Ndio Zenuba hiyo.
Zanuba wale. Ndio kama huko hao.
Inaitwa nguru.
Zanuba ndio hao.
Zanuba au
Sasa ma sehewa.
Sehewa. Yupo hapa Sehewa. Yupo samaki Sehewa tumuone. Ai.
Huyu ndiye Zanuba, lakini sisi unaweza ukasema sehewa. Ni katika wale sehewa.
Sasa Sehewa. Na hii hapa mrembo, samaki mrembo huyo.
Au hapa tunaweka mbuzi bahari hapa.
Wanaitwa nini?
Mbuzi bahari, mbuzi.
Mbuzi bahari. Mbuzi, samaki mbuzi bahari. Kama huyu hapa shilingi ngapi?
Kama wewe kwa shilingi 10,000.
10,000 huyo.
Lakini kwa wote hapa ni kwa 25.
Wow. Da mzuri.
Lakini bei za Kiswahili na watu tunapunguziana hapa.
Napunguziana. Samaki, jina tena linatoka kila wakati. Yes.
Au mbuzi na familia mbuzi bahari hao.
Mbuzi bahari.
Bahari.
Ya, mbuzi bahari. Sasa huyu ni kama tuna lakini huyu mdogo, tuna mdogo.
Au ni kande.
Pande.
Kande.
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 Kande, samaki kande. Ila ametolewa ngozi hapo. Sio nani yake, sio?
Kande anakuwa lazima akinapovuliwa tumtoe ngozi ile. Alafu baadaye tunakata kata hapa tunakula.
Tande. Ehe. Na hapa barafu naona nimeona pale kama mashine ya kuzalisha nani mabarafu. Barafu sio tatizo kabisa.
Pale barafu pale. Barafu ile ndio sisi ndio tufanyisha sisi tuwe tunaringa hapa na samaki wetu.
Sasa ila haina shida, kuna wakati sema kama imekatika haipo.
Maana ile inakuwa shida, maana umeme inatumia umeme ile.
Lakini barafu tunanunua pale nje. Mnanunua hapo nje.
Tunanunua pale.
Pale sio?
Tunaingiza hapa nini na kwa nini naona?
Yale pale.
Yaani ndio tunapoingiza samaki.
Kilo moja shilingi ngapi ya barafu?
Haya tunakuwa tunaingiza, tunanunua pale barafu, wanauza kwa ndoo wale.
Kwa ndoo.
Wanapima tena ndoo tena kwa shilingi 1000. Ndoo kubwa inakuwa 2000. Alafu na vile vidumu inakuwa shilingi 500.
Ndoo kubwa. Ndoo kubwa elfu
Ndoo kubwa inakuwa 2000, maana ile ndogo ile kama ile pale inakuwa lita ngapi ile?
hiyo ya lita 20 sasa. Ile lita 20.
20.
Ndio inakuwa shilingi
Hii inajaa ndoo mbili, zile ndogo inakuwa inajaa ile inakuwa shilingi inakuwa 2000.
2000 ya kubwa.
Hii hapa inakuwa 1000 hapa.
Hii hapa buku 1000. Sawa sawa. Bwana. Hapa naona tena samaki mwingine mrembo. Bwana tunafanya utalii wa ndani kiongozi.
Hawa warembo hawa wanatoa kundaji.
Huyu anaitwa nani?
Kundaji. Kundaji, kundaji.
Kundaji huyu hapa.
Ndio huyo.
Kundaji, samaki kundaji. Na huyu kama huyu mdogo mdogo shilingi ngapi?
Kama mdogo mdogo hao anakuwa pamoja wote hao.
Kwa pamoja.
Inakuwa 25 anakuwa. Wanakuwa na hao ni mix.
Mix. Okay, kundaji.
Hawa changu.
Changu ndio pale weupe sana. Hii tena pale nimeona kule. Wow.
Karibu.
Okay, kundaji. Nashukuru.
Hawa tasi.
Na tasi.
Jodari huyu jodari.
Tasi mwingine hapo tasi. Naona samaki tasi. Ni samaki mbalimbali wanaopatikana bahari ya INDI. Karibu niseme ziwa Victoria.
Bali hii ni bahari ya Hindi.
Bahari ya Hindi. Bahari ya Hindi. Samaki wanaopatikana bahari ya Hindi hawa hapa. Nimekuonesha wewe ufike Zanzibar nayo pia kwa macho yako ujionee. Tafadhali kama pengine unataka kuona vipindi mbalimbali kuhusiana na kilimo, ufugaji, usikose kuSUBSCRIBE kwenye account yetu ya YouTube kwa jina la Ajefarms, lakini pia like na share video hizi ziwafikie watu wengi ili waweze kuona kwamba Tanzania pia tumebarikiwa na mali tumepewa na Mwenyezi Mungu. Bahari ya Hindi tu.
Bahari ya Hindi.
Analiwa leo huyu, anazaliwa mwingine kule baharini. Shamba ndio uchumi wa blue wenyewe.
Wanakuliko wengine hapa. Hawa wanakuliko wengine.
Wanakuwepo wengine.
Ukivua au unabakisha wengine design, huwezi kuwavua wote hao.
Okay, hawaishi baharini. Kuna ile nyenzo za uvuvi. Hapa inakuwaje? Zana za uvuvi. Wanatumia boti au kuna mashine maalum?
Tunatumia boti za mashine zake.
Boti za engine. Okay. Sawa sawa. Nafikiri samaki zile boti kule za mashua na nini zinafika kule.
Ndio kama zile boti yenyewe inakuwa kama zile pale zile. Ndio zile. Hii ndio wanavulia zile za mashine zile.
Okay. Na za mashine.
Alafu kuna nyingine zile wanavulia kama samaki wale.
Hamna meli ya kuvua hapa hapa.
Meli hakuna.
Meli ya kuvua hapa hamna.
Meli hakuna.
Samaki unaona wanapungua au wanaongezeka?
Kuna boti tu zile tumeandaliwa na serikali ya
Serikali imeandaa boti. Ni mpango mzuri.
mpango.
Mnakuwa kwenye makundi au mtu anapewa mmoja mmoja?
Mtu anapewa anakwenda kule anajiandikisha, pengine mnaitwa kwa kikundi, pengine watu watatu wanne.
Kwa mkataba kwamba unalipia, okay, ya mkopo.
Kuna mikataba maalum. Iko.
Sawa sawa. Jambo zuri la kupongeza kwa kweli. Na soko mkiangalia soko ni safi, ukiangalia jinsi mpangilio ulivyokuwa, yani la kimataifa, ukiangalia juu ulivyoezekwa, angalia paa yake, umeona sehemu huko kuna kama kuna ofisi kule juu.
Soko ni nzuri, soko ni nzuri la kimataifa. Ofisi zipo juu.
Huko kuna ofisi juu.
Hizi ofisi zetu sisi hizi ni watu wanafanya biashara juu kama hoteli.
Wafanya biashara kule kama hoteli.
Njaa zikituuma ndio tunaenda juu tunanunua kama.
Mnaenda kule mnakula chakula. Soko kama hili lingekuwepo.
Soko zuri.
Sijaliona Tanzania hili. Sijaona Tanzania hili.
Hamna.
Yaani hapa ni Zanzibar tu Malindi.
Zanzibar.
Nimeliona Zanzibar tu Malindi.
Hii unaweza ukatembea sehemu nyingi sana za Afrika hujalikuta soko kama hili.
Sijaona hili soko la hamna. Ali soko kama la ile sijalikuta. Hongera sana kwa kweli. Hongera sana. Na nipate kuona labda kuna aina samaki au nimemaliza kutoka kule mpaka aina nyingine nyingine.
Samaki wapo wengi, wapo kina tuna wapa, iko mizia, iko nini.
Hatuna tena huyu hapa mrefu kiongozi. Asalamu alaykum. Heri. Naweza pate kuwaelimisha watu wengine.
Ndo manake muhimu eti.
Okay. Huyu hapa aitwa nani? Huyu samaki.
Mzia huo.
Nzia.
Huyu hapa 25.
Tuambie huyu mmoja nzia kama kilo 2 hivi 25,000. Ndio mimi nashangaa samaki amecho kama mkuki. Angalia jicho lake. Umeona nzia huyu. Bahari ya Hindi Zanzibar, hapa ni Malindi. Nimeshaona pale. Majina tu sijakalili lakini nimeona pale na nafikiri ndio mkubwa wake hapa. Si ndio? Huyu
Huyu mwingine nguru kingfish. Kingfish.
Kingfish, okay.
Kingfish.
Kingfish, okay. Nguru. Yaani ukiangalia kama vile anataka kufanana na hawa au ndio ile ukoo labda.
Tofauti tofauti.
Tofauti. Da hii inavuliwa kwa mitego tu.
Umemwona kama huyu? Huyu unaweza ukasema kama na yule lakini tofauti.
Ni tofauti. Okay.
Wale wanakuwa zaidi wakubwa sana. Huyu anakuwa lakini hakui sana.
Nani anaitwa nani huyo?
Huyu anaitwa sehewa.
Sehewa. Huyu hapo sehewa. Ni jamii ya samaki.
Jamii ya samaki huyu hapo anaitwa kola.
Huyu
Huyo sehewa kola.
sehewa kola. Huyu hapa sehewa. Kuna mtu angekuja ananiambia Zanuba.
Zanuba au Zanuba.
Anaitwa pia Zanuba. Ehe.
Sewa mistari.
Okay. Kwa Zanuba hii hapa sewa au namuita unaweza kumuita sewa kola.
Sehewa.
Bwana huyu hapa jamaa waitwa nani rafiki yangu?
Mie naitwa Rajabu.
Rajabu. Huyu hapa Rajabu ndiye amekuwa mwenyeji wangu, ameniweza kunielewesha kwamba kuna aina tofauti ya samaki, lakini unaweza kumuona kama muonekano anafanana lakini wakawa ni tofauti. Na hapa pengine Ni Zanzibar. Una muda gani hapa unafanya hii kazi ya
Hapa mimi na muda chini ya miaka 3 4.
miaka 3 4? Kuna changamoto nyingine pengine unakutana nayo na pengine unaiona changamoto hii ikitatuliwa, yani Tanzania au Zanzibar tunatoboa.
Changamoto hasa kama serikali itatupatia vifaa, nyenzo za uvuvi.
Nyenzo za uvuvi au? Okay, sasa vipi upatikanaji wa barafu? Pale naona pale wanazalisha barafu.
Barafu pale inapatikana kwa urahisi tu.
Haina shida kabisa, haiumizi kichwa.
Haina shida, time masaa 24 ipo.
Masaa 24 unapata barafu kwa ajili ya kuhifadhia samaki.
Unapata barafu.
Okay. Changamoto vifaa tu vya uvuvi.
Vifaa vya uvuvi ili samaki wapatikane rahisi.
Sasa.
Wakishapatikana rahisi, watakuwa wanauzwa bei nzuri, bei nafuu.
Nafuu. Okay, sasa.
Lakini sasa wanakuwa hawapatikani kwa urahisi, kwa hiyo inakuwa bei yake ni kubwa.
Ni bei kubwa sana sasa. Wow. Na hapa kuna wakati ambapo samaki unasema da, watu wamechukua oda, labda wewe umeweka hapa. Yaani usipate hata kuweka hapa mezani. Wakifika tu wamechukuliwa. Kuna kipindi kama hicho kinafika.
Kipindi kama hicho kipo kinatokezea.
Ah.
Na hapo samaki muda mwingine unauza kwa simu.
Okay, sasa.
Bwana mimi na samaki.
Niko dawa bwana, mimi nitumie samaki.
Tumie samaki mchanga.
Hem, taja namba yako ya simu basi. Taja namba yako ya simu.
078 0693
078 0693 68 23 25.
68 23 25.
Okay. Imeisha hii kweli?
0693 68 23 25.
0693 68 23 25.
Hiyo imeisha.
Na jina nani hilo?
Jina hilo nimesajiliwa na mama yangu mzazi, likakuja jina la Salma Nasoro.
Jina lako wewe mwenyewe sasa?
Jina langu mimi naitwa Rajabu.
Rajab. Huyu hapa Rajabu anapatikana Malindi, Zanzibar. Wewe uko mkoani, uko pengine Mwanza, unataka kupata kufanya biashara ya samaki hawa, labda uko Shinyanga, uko Kahama, uko Musoma, unaweza kuwasiliana moja kwa moja na Juma kutoka Zanzibar. Atapakia mzigo wake, ataweka barafu na mzigo utakufikia, unaweka kwenye boti na namba za simu kama kawaida, unakufikia pale pale ulipo.
Anatiliwa kwenye boti na namba za simu.
Na umewahi kutuma mara nyingi sehemu nyingine tofauti?
Sasa kutuma
Kama sehemu gani? Sehemu gani?
amesha kutuma Morogoro, Mtwara, hapo hapo pia Dar es Salaam.
Morogoro. Okay. Wa. Hapo da umetuma pia.
Alafu huku wapi kuna sehemu Lindi.
Lindi,
Nimesha kutuma, alafu kuna sehemu huku wapi huku Tunduma.
Tunduma umetuma pia. Okay. Hongera sana bwana.
Haya, asante.
Asante sana. Acha nifike tu mahali hapo nipate picha ya Si good, si good, si good.
Poa.
Salama, salamu alaykum bwana. Heri bwana, heri ndugu yangu. Hii samaki, hii dagaa bwana naiona. Hii habari ya INDI. Sisi tumezoea kanda ya ziwa huko ziwa Victoria na wale wa Kigoma.
Hili la chumvi la kuosha,
Inaitwa dagaa nani? Inaitwaje? Sorry.
dagaa la kukosha, hilo la kosha tunakula
Dagaa la kosha. Inaitwa aina gani? Ni dagaa tu ya bahari tu basi.
dagaa la baharini la kuosha,
Au ina jina lake labda maalum.
ndio hilo maarufu wake la kuosha.
Ndio. Kosha.
Kuna la kukata kichwa na kuna la kuosha. Kwa hivyo hili unakosha, unatia katika dishi, unapika, wakati vichwa lote changu.
Okay. Sawa sawa. Kibua macho, samaki kibua. Samaki kibua, tupatane. Sawa sawa.
Hilo la kuosha,
Ya kuosha, samaki la kuosha, nani dagaa kuosha pale. Salamu alaykum bwana.
kukata kichwa ndio hili, kukata kichwa ndio hilo.
Ile hapo unakata kichwa.
Hilo tunakata kichwa.
Ukiweka na kichwa chake mifupa na
Ah, hilo nalo lishaza kichwa, imeshakatwa.
hii imekatwa kichwa. Na inaitwaje tofauti na ile
Tofauti na lile la kuosha, lile kukata kichwa.
dagaa la kuosha tumeona, na ile hapa dagaa la kukata kichwa, ile hapa kichwa chake hiki. Alafu ikishakatwa kichwa inakuwa hivi tayari hapo kutolewa. Silalamike bwana, Tanzania bado tuna zana, tuna mali tumepewa na Mwenyezi Mungu. Huyu hapa sijamuona kule upande ule. Sasa samaki tena
Hapo kuna samaki tofauti tofauti, hapo kila aina samaki hapo.
tofauti. Kila samaki ana jina lake. Mfano huyu anaitwaje? Jina lake
Huyo sita ita zebra tu.
Zebra huyu. Samaki zebra huyo. Naona bwana?
Huyo ni zebra.
Zebra huyo. Wewe unaona bwana? Ai si. Na samaki warembo na mpaka unamhurumia kumla. Wazuri sana. Wazuri kwa kweli. Hongereni sana. Kuna huyu hapa nilimuona juzi sokoni. Nafikiri kuna warefu wake eti. Warefu. Salama. Warefu aina gani?
Mkule huo.
Na mkule huyu hapa, samaki mkule.
Unaenda mkule.
Kama nyoka lake si nyoka kwa sababu umbi lake la samaki, kichwa chake unakiona. Samaki anaonekana atakuwa mtamu sana. Kwenye mafuta kaanga safi. Ala, hongera bwana. Hongereni bwana.
Nadhani hapa sina cha ziada, kote nimepata kupita na nimekuonesha kiuhalisia wale samaki ambao wafahamu wanaopatikana katika ziwa, sorry, katika bahari ya Hindi. Wengi mnajiuliza mkiwa bara, aina ya samaki wanaopatikana bahari ya Hindi hawa hapa. Hongera bwana. Napenda samaki mwingine. Asalamu alaykum bwana. Asalamu alaykum Sheikh. Bwana, mimi nafanya utalii wa ndani, nimetoka bara Geita. Nimetoka bara ya Chato Geita. Nafanya kazi na Ajefarms na nimekuwa kidogo nauliza wadau hapa Malindi kujua. Sisi tumezoea samaki wale wa Ziwa Victoria. Ila watu kwa tujawahi kuwa hawatuwajui. Kwa hiyo nataka kuonyesha pia na wenzangu kule wane mtandaoni bwana, samaki fulani wanapatikana Zanzibar, utalii wa ndani.
Hamna tabu.
Sasa huyu hapa aina gani ya samaki? Mwekundu kama damu.
Huyu anaitwa Banahar.
Nini bana?
Banahar.
Banahari.
Banahar. Banahar. Banahar.
Banahar. Huyu hapa banahari huyo. Banahari huyo. Naona bado. Kama huyo banahari shilingi ngapi? Kubwa.
Huyo anakuwa naona huko wote 15,000.
Kwa fungu 15,000. Oh, sawa sawa. Samaki gari zaidi hapa soko hili nimeona ni tuna. Tuna.
Ah, ni gari.
Wanabao 700,000, samaki moja shilingi 700,000. Ushangae. Anapiga kuna mmoja anambia kilo 80 yule. Nampata kwa shilingi 700,000.
Wanapita na kila design.
Ah, kila design. Hebu ni
Kuna ndoano, kuna mbasi.
nimekubali. Nimekubali sana.
Hapa
Hapa hamna papa. Hamna.
na sasa zaidi.
Hamna. Ile wanaletwaga tu hapa. Samaki papa.
Kubwa zaidi.
Tunaambiwa kwamba pia kuna samaki papa na hapa hatukubahatika kumuona, hatuyakuta, lakini kipindi kinachokuja tukirudi hapa tutakuonyesha samaki papa anafananaje. Bwana, shukrani sana. Asante sana. Bana heri bana, kwa heri bana. Mimi naenda. Pale yule pale agizia samaki yule pale. Ndugu yangu nashukuru sana bwana kwa kukaribisha. Yule pale. Na hiyo ni mashine ya kuzalisha barafu ile pale. Mashine ya kuzalisha barafu kwa ajili ya soko hili Malindi Zanzibar.